Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, hiko ni king'ora, hao ni security ambao wanalisindikiza basi ambalo wamepanda wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa mbali anaonekana golikipa Djigui Diarra, Pacome Zouzoua akiwa ni mmoja wa wachezaji ambao huenda akapatikana katika mchezo huu wa siku ya leo. Hao ni Young Africans ambao tayari wamefika hapa katika uwanja huu wa Chamazi kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utapigwa muda mchache kutokea hivi sasa. Na huo ni msafara wa Yanga ukiongozana na viongozi wa Young Africans ambao wamefika hapa kama unaweza kushuhudia mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV. Hao ni wachezaji wa Yanga wakiongozana na viongozi wao ambao tayari wamefika hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kwa ajili ya kumenyana na Kagera Sugar kutokea kule Kagera. Mpenja TV tupo hapa na tutakuletea kile ambacho kinaendelea kama unavyoweza kushuhudia mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV. Wananchi ni nadra sana kuto kufika na basi lao lile ambao wamekuwa wakilitumia, na leo wamekuja na basi dogo hili aina ya Costa kama unavyoweza kushuhudia hapo. Coach pamoja na wachezaji wa Yanga wakianza kutelemka.
Hao Abubakar Salum Boy kwa Mzuzwa akionekana kwa uzuri kabisa. Tayari wamefika hapa. Fredi Jiti beki kisiki wa Yanga, Joseph Guede akiwa ni miongoni mwa wachezaji wa Yanga ambao wamefika hapa katika uwanja huu wa Chamazi na huenda wakapatikana katika mchezo siku ya leo. Anaonekana pia Shehani, mchezaji huyo mdogo kabisa kutokea visiwani Zanzibar, akiwa ni sehemu ya mchezo huu hapa. Coach Miguel Gamondi amefika naye tayari kwa ajili ya kujiandaa kuliongoza jeshi lake hili la kijani na njano katika mchezo wa leo dhidi
Ya Kagera Sugar, mchezo ambao unapigwa muda mchache kutokea hivi sasa katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Hilo ni benchi la ufundi, viongozi pamoja na wachezaji wa Yanga ambao tayari wamefika hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, uwanja ambao unapatikana nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.